Kwa kupata nafasi ya kupitia pia hapa hospitali ya Aga Khan katika ile taratibu za kuangalia hospitali kama inavyosomeka kwenye media au kwenye mitandao kwamba hospitali zote zimejaa wagonjwa wa corona na hakuna nafasi. Kwa leo nimefika hapa Aga Khan tena na wala sikutaarifu kama kawaida, kwa nia ya kuona kama kinachosomwa kwenye mitandao ni kile. Hospitali ya Aga Khan nimekutana na watu wa utawala, lakini pia nimepata nafasi ya kwenda wodini. Kama mnavyoifahamu, Aga Khan ina vitanda 170 tu, lakini katika hivyo vitanda ni wachache wagonjwa waliopo ndani, na imefikia mpaka muda kiasi kwamba wengine hata wanaogopa kwenda hospitali kwa sababu ya mambo yanaandikwa kwenye media kwamba hospitali imejaa wagonjwa, na hata kwenda kutibiwa wanashindwa kwenda kufika kutibiwa. Ni waase pia wananchi na wananchi wenzangu kwamba bado Aga Khan iko wazi, kama ni matibabu yapo ya kawaida, na wagonjwa wanaohudumiwa wote si kwamba kuna wagonjwa wa corona. Kuna wagonjwa wenye matatizo ya mfumo wa hewa ambao inaweza kumtokea kila mmoja kama nilivyokuwa nasema jana. Kwa hiyo watu wasiogope kwenda hospitalini kwa nia ya kusikia kwamba Aga Khan imejaa wagonjwa ambao wana corona. Ukweli nimeuona, na kama nilivyosema Aga Khan na vitanda 170 tu, ni vichache sana na mpaka sasa havijajaa. Wodi na vitanda 33, kuna nyingine na vitanda 35, lakini na vyote bado havijajaa. Na wanaohudumiwa mle ndani kuna akina mama wajawazito, kuna wengine wameshajifungua, na wenye matatizo ya kupumua wapo, na wenye wasiokuwa na matatizo ya kupumua na wenye matatizo ya moyo wapo. Kwa hiyo kwa ujumla sio kwamba hospitali zimejaa wagonjwa wa corona kama inavyosomeka kwenye mitandao. Hili ni swala ambalo tumeliona jana, na baadhi ya kwenye mitandao imetoa, hata baadhi ya hospitali zingine wametoa makaratasi ya kuonyesha kwamba kuna wagonjwa anayeonekana na matatizo ya kupumua atachajiwa kiasi hiki. Ni ziase pia hizo hospitali zisitumie nafasi hii, kwa sababu mtu kuwa na matatizo ya kupumua, mfumo wa hewa, sio kwamba ana corona. Halafu si gharama kiasi kwamba inamfikisha hivyo. Mbona mwanzo walipokuwa na wahudumia kabla hili tatizo haikuwa na gharama kama hizo? Ni waase kwamba twende kwenye gharama ambazo zinazostahili, na sio kwamba kila mwenye tatizo la kupumua basi utamchaji kwa gharama ya, nimeona hospitali moja nafikiri ni Kairuki wanaandika 600,000 kwa siku, kiasi kwamba sidhani kama mgonjwa kama unayeumwa unaweza ukapata hiyo hela na hujajua kama unachoumwa na kitu gani. Inawezekana una asthma, inawezekana una tatizo la moyo, hasa unaiwekea gharama kiasi ambacho hakistahili. Ni waase pia hata wenye hospitali za binafsi tusitumie nafasi hii kuweka gharama ambazo sio za kumhudumia binadamu, isipokuwa za kumuongezea maumivu na kumharibia maisha badala ya kumhudumia zaidi. Au zinawekwa kama zile gharama ni kana kwamba zinazuia mtu asiende kupata huduma. Tuangalie gharama zinazokuwepo, lakini ziweze kuwahudumia wananchi wetu.
Mimi naitwa Dr. Ahmed Jusabani, ni daktari bingwa wa mionzi, mawimbi sauti na sumaku. Najua hilo ni neno jipya. Na tumefurahi sana kupata ujio wa Katibu Mkuu Wizara ya Afya ambaye ameweza kuja kuona hali halisi ya hospitali ilivyo. Na kama Katibu Mkuu alivyoeleza kwamba hospitali sio ukweli kwamba imejaa wagonjwa wa corona. Tuna wagonjwa wa kila aina, hospitali haijajaa.